Naam, kwa upande wake mtoto wa marehemu akizungumza kwa niaba ya familia, Joseph Magufuli amesema kwamba amekuja, amezungumza ama amekwenda pale Dodoma kumwakilisha mama yake ambaye afya yake si nzuri kutokana na kupata mshtuko mara tu baada ya kutokea kwa msiba ule. Zaidi huyu hapa Joseph Magufuli.
Awali kabla yote nashukuru, napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweza kutuunganisha katika kongamano hili ili kuenzi yale yaliyoachwa na Rais wa Jamhuri aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni. Kwa nafasi ya pekee napenda kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi, kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi chote ambacho tulimpoteza baba yetu, rais wetu, mpendwa wetu ambaye alikuwa rais, aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Pia tunashukuru kwa viongozi wote wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao walishiriki katika kipindi hichi ambacho baba yetu tulimpoteza na mpaka hapo tukapomfikisha katika nyumba yake ya milele hapo Chato. Tunashukuru sana kwa umoja wenu, mlitufariji sana katika hiki kipindi. Pia mimi nimekuja hapa kama mwakilishi, ila mama yangu hakuweza kuja kwa sababu ya tatizo kidogo la kiafya. Alipata kidogo mshtuko baada ya baba kufariki. Kwa hiyo yupo anaendelea na matibabu, lakini anawashukuru sana, anawapenda sana Watanzania wote, viongozi wetu wa dini. Mlitufariji sana katika kipindi hichi ni kigumu, maana ni swala ambalo hamna mtu yote aliyotegemea, ni swala ambalo zito sana kumpoteza mzazi. Lakini tunawashukuru sana, mama anawashukuru sana watu wote, wananchi wote kwa kuliombea taifa na taifa kuwa katika kipindi cha amani baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sina maneno mengi sana. Nashukuru pia viongozi wote wa dini walioandaa hili kongamano. Namshukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kipindi hichi. Tunazidi kuombea, tunazidi kuliombea taifa liwe na amani, liwe na mshikamano, liwe la upendo, liwe na umoja, na tumtangulize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ashindwi chochote. Asanteni jamani.
Viongozi wa dini nao walipata fursa ya kutoa mada fupi fupi katika kongamano hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelezea kusikitishwa na vitendo vinavyoendelea mitandaoni na bungeni vya kulinganisha viongozi badala ya ajenda ya nchi. Mheshimiwa Samia ameeleza hayo jana jijini Dodoma katika kongamano la kidini la kumwombea aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Sio kazi inaanza sasa, hapana. Kazi ilishafanywa, tunaendelea. Lakini nitumie fursa hii kueleza japo kwa ufupi vipaumbele vya serikali ambayo ninaiongoza. Moja, tutaendelea kuenzi tunu za taifa ambazo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, uhuru au uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mbili, tutaendelea na jitihada za kukuza uchumi mkuu na kuutafsiri katika uchumi wa watu ili kupambana na kuondokana na umaskini. Tatu, tutaendelea na jitihada za kupambana na rushwa, uhujumu uchumi, wizi, ufisadi na ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Nne, tutaendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, Tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji, kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6 tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale. Na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo. Lakini vivyo hivyo nitaendelea katika ngazi nyingine, nitaboresha pale ninapoona pamelega paboreshwe, lakini hata katika utendaji kuna mambo tarekebisha ili kuboresha na tuende vyema na safari ya haya mambo niliyoyasema. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wabunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko,